Yes, hii ni kamera mwandishi ambayo tunakumulikia taarifa mbali mbali za kimichezo kutoka hapa Tanzania pamoja na nje ya mipaka ya nje ya Tanzania. Sasa kama bado hujabonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe, fanya hivyo ili kila taarifa ambayo tunaiweka basi wewe uweze kuwa wa kwanza kuweza kupata taarifa zetu kutoka hapa kamera ya mwandishi. Bonyeza hayo maneno ili usio unapitwa na taarifa zetu. Na leo bwana, tumekumulikia kuhusiana na jambo fulani hivi la kuhusiana na kesi ya mtu mzima kuitwa Henock Inonga Baka. Design kama kuna sintofahamu huko mitandaoni, huku kila mmoja akiwa anaongea la kwake, lakini issue yenyewe iko hivi: tusijumuishe ushabiki kwenye masuala ya kuumizwa kwa Inonga. Tusijumuishe ushabiki kwenye masuala ya kuumizwa kwa Inonga. Kivipi? Wakati mwingine si vibaya kusema mashabiki wa mpira na hasa Tanzania wamekuwa na mambo mengi sana yanayopaswa kulaaniwa. Binafsi nayaona ni masuala ambayo yanaonyesha ushabiki kupindukia, wakati mwingine unakuwa ni tatizo kubwa sana. Ushabiki wa aina hiyo umewafanya mashabiki wengi washindwe kujitambua, na ndio maana umeona baadhi ya mashabiki au wahamasishaji wanatangaza zaidi chuki wamekuwa maarufu sana. Wamekuwa ni watu ambao wanaonekana ni watu wa maana sana kwa kuwa mashabiki kadhaa ndicho wanachokiamini na kukitaka. Mhamasishaji badala ya kuzungumzia mazuri ya klabu yake anazungumzia mabaya ya klabu nyingine, na muda mwingi anawajaza chuki mashabiki wake dhidi ya mashabiki wa klabu nyingine, ambalo ni jambo hatari sana. Hili limekwenda linashuka taratibu, na mimi nimekuwa nikisema mara kwa mara kwamba jambo hili linapaswa kuanza kukemewa sasa na si baadaye. Tunavyoendelea kuliacha linazidi kuchukua eneo kubwa, na hii inakwenda kuwa hatari hapo baadaye katika mpira wetu na taifa kwa ujumla. Angalia sasa mambo yanavyokuwa. Kaumizwa vibaya beki wa Simba Henock Inonga Baka Varane. Ilikuwa ni ajali kazini dhidi ya Haji Ugando wa Coastal Union kwenye uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Ajabu zaidi, mashabiki mjadala wao ni kuwa hakuumia, kajifanyisha, anapenda kuonekana. Na unashangazwa kuona shabiki au mashabiki wanaozungumza ni watu wenye familia zao. Nasema wenye familia zao kwa kuwa kila unapopata majukumu na kuwa kiongozi wa familia, imani na uelewa wa maumivu ya wengine unapanda kwa kiasi kikubwa zaidi. Hawa hawaelewi, wanazungumza kama watoto wadogo, wakati hata aliyefanya faulo tu na wachezaji wengi wa Coastal Union walichanganyikiwa. Ajabu, mtu mwingine anaona ni tukio la kuigiza licha ya kuwepo kwa ushahidi wa kutosha wa video. Mjadala baada ya tukio hilo kwa asilimia kubwa imejaa utoto badala ya uhalisia. Mchezaji hata kama si wa timu yako anapoumia unaangalia zaidi binadamu, kwa kuwa hapo inakuwa imevuka level ya ushabiki, na niwakumbushe kuwa burudani haiwezi kuwa bora zaidi ya ubinadamu. Msimu uliopita aliumizwa Moses Phiri katika mjadala, ilikuwa ni hivyo hivyo, anajifanyisha asiumizwe yeye nani, na maneno mengine ya kejeli. Anayeumizwa vipi unamkejeli? Unakumbuka naye ni binadamu. Unakumbuka huyu mtu mwenye watu wanamtegemea wakiwemo wazazi. Sasa vipi tunakosa ubinadamu hivyo? Wakati fulani niliwahi kukemea faulo ya kipuuzi aliyoifanya Serge Wawa akiwa Simba Sports. Alimfanyia Ditram Nchimbi. Cha kushangaza wachangiaji badala ya mjadala wakawa wanakumbusha faulo kadhaa za wachezaji wa Yanga. Haukuwa mjadala wa faulo zile, lakini Wawa kupanda juu ya mguu wa Nchimbi halikuwa jambo la kiungwana, na hakukuwa na mjadala na hakukuwa na haja ya kulipishanisha ama kulipishana kwa kuonyesheana.
Lazima tuungane, tubadilike, na kwa mashabiki basi lazima mjue kiwango na urefu wa kamba ya ushabiki wa mpira inapoishia na wapi ubinadamu au utu unaingia. Dhihaka katika maumivu ya binadamu wenzako ni utoto wa kiwango cha juu sana. Kama utakuwa shabiki wa mpira na unashindwa kulitambua hilo, basi kunakuwa na walakini mkubwa sana. Na walioanzisha Yanga na Simba walikuwa bora kuliko sisi, na utambuzi wao wa mashabiki wa mpira uliwapa faida nyingi kubwa, ikiwemo kuwaunganisha na kadhalika. Ndio maana ulikuwa ukisikia mfano Simba na Yanga ambao ni watani wa jadi, si mahasimu ama si mahasimu, wamekuwa wakishirikiana sana katika masuala mengi ya kijamii. Wakati msiba unamhusisha mtu wa Simba, basi Yanga ndio wanasimamia mazishi na upande wa Yanga hali kadhalika. Haya yote yamepotea kwa kuwa ushabiki wa kitoto umechukua nafasi kubwa wakati huu na kupoteza kabisa ubinadamu na au utu ndani yake. Na hii bwana, tunapaswa tulikemee kwa nguvu sana na kurekebisha mambo ili kufanya mpira uzidi kutuunganisha na faida ya utu na ubinadamu izidi kuimarika na kupanda ndani yetu. Hii ni kamera ya mwandishi ambayo tumekumulikia jambo hilo kwa uzuri kabisa, na hii ni kutokana na mijadala mbalimbali ambayo inaendelea huko katika mitandao ya kijamii kuhusu faulu ambao amefanyiwa Henock Inonga Baka Varane ambaye ni mlinzi katika klabu ya Simba Sports Club, ambapo alichezewa faulu mbaya sana kiasi kwamba hadi mchezaji mwenyewe ambaye amemfanyia faulu alishangaa na kuweza kuomba radhi, lakini pia wachezaji wengine wa Coastal Union wenyewe walishangaa jinsi gani ambavyo kitendo kile kilifanyika. Hii inaonyesha wazi kwamba kitendo kile hakikuwa cha kiungwana wala hakikuwa kizuri. Sasa baadhi ya mashabiki wao wanachangia mada hii kitoto sana, wengine baadhi ya wengine wanaochambua masuala mazima ya kimichezo unakuta wanaweza wakaanza kutoa details za timu na nyingine na nyingine badala ya kukemea jambo kama hilo, kitu ambacho sometimes inakuwa ina highlight ladha nzuri katika masuala mazima ya kimichezo. Na hasa hizi timu ya Simba na Yanga bwana, sasa hivi ndo design kama vile yani kuna ushabiki wa kitoto sana. Zamani Yanga ilikuwa ikipata shida basi Simba inachukua shida ile na kuweza kuifanyia kazi. Mfano kama ni msiba, basi Simba wanashughulika kwa kila kitu hadi msiba unaisha. Hali kadhalika kwa Yanga nao wakipata wakiwa Simba amepata shida, basi nao wanafanya vivyo hivyo kwa wenzao. Lakini sasa hivi ni ushabiki maandazi, ushabiki ambao sometimes hauangalii utu wa mtu, kitu ambacho si kizuri zaidi. Hii ni kamera mwandishi, na kama bado hujabonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe, unakosa vitu vingi sana. Langu jina ni Alex Mavindi, jukumu langu mimi ni moja tu, kuhakikisha kwamba ninazikusanya taarifa hizi na kuzifikisha hapo kiganjani mwako. Endelea kufuatilia kamera mwandishi kwa taarifa kede kede za kimichezo. Asante na kwaheri.